Number one, mambo ya two term tulifanya mambo inaitwa outlawing. Serikali, IG wa polisi hakikisha watu wa two term wote kamata, weka ndani. Na hiyo yote hatuwezi kuzungumza mara mbili tatu hapa, hata kama ni nani. So anaongea mambo na two term kwa sababu sovereign power of the people supersedes what? Everything. Sawa sawa. Hata hii kuna hii chama nasikia inaitwa nini? Hii chama hii. Kuna hii chama hii inaitwa nini? Hii inaitwa inavalia orange, inaitwa nini? ODM. Yeah, thank you for giving me this crucial opportunity to address the Bunge la Mwananchi members, Jeevanjee Gardens. For the new members, kwa majina ni Willis Mboga, Chairman People's Assembly, Kenya and the East African Community, and the incoming Member of Parliament for Bomachoge Chache constituency. I'm really very happy that Bunge la Mwananchi Jeevanjee inalea vijana. Mnaona vijana vile wanazungumza hapa, na vijana wameamua kuwa kingpin wa Luo Nyanza. Nimefurahi sana kwa sababu ukiona hiyo energy inaonyesha ya kwamba Ruto ako mashakani, kwa sababu kama kijana anakaa Nairobi na hana kazi, hana fare, anataka kuwa kingpin. Hiyo nguvu zile inatosha? Hiyo nguvu inatosha? Hiyo nguvu inatosha ya kupeleka Ruto nyumbani? Hiyo nguvu inatosha? Hiyo nguvu inatosha? So Ruto ajipange. Ruto ajipange sana. Member. So and I wanted to remind President Ruto, I want to remind President Ruto how serious Kenyans are. How serious Kenyans are towards ensuring anatoka wapi kwa hiyo mamlaka. Na nataka kusema hivi. Kuna vijana hapa hawana kazi. Kama huyu anazungumza hapa ni mwalimu wa nursery, hana kazi. Anataka kuhakikisha amepata kazi. Umeelewa? Hana kazi. Na atahakikisha amepata kazi kwa hii serikali ijayo. Umeelewa? So as a nation we must be very serious. Hatuwezi ruhusu serikali ya Kenya iharibu pesa na vijana hawana kazi. Vijana wanakuwa idle katika Jamhuri ya Kenya. Vijana ukiwaangalia wengine wetu wanataabika sana kwa sababu ya ukosefu. Na mimi nakuja mbele zenu na roho ngumu sana ambayo imejazwa na majonzi na taharuki, kwa sababu vijana wetu wanahangaishwa na serikali hii. Wanahangaishwa serikali hii ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. So unaweza sikia hapa vijana wamesoma lakini hawana kazi, na hiyo ndio tunataka kupigania hapa kwa wingi, na lazima tukue serious kama jamhuri. Sawa sawa. To address today's issues, nataka kuanza na issue ya who is the next leader in this country. Baada ya vijana kuungana na kuhakikisha kwamba tunaendesha nchi to the next level. Leo nimekuwa kule Jubilee headquarters. Nimekutana na vijana zaidi ya 1000. Nimezungumza nao. Nimewaeleza mahali nchi inafaa ielekee. Na iko wangwana hapo wanasema sema nani Kalonzo, nani Matiang'i, nani fulani. My friend, wacha niwahakikishie hapa. Na uchaguzi ya 2027 haitaenda kufanya sijui mnasema fulani na fulani. Uchaguzi tulimaliza 2024. So hii stories zingine nasikia hapa kwa barabara, sijui United Opposition, sijui wapi, watu wamekutana wapi. Ukipatikana unakutana kuongea vitu haziko, na Wakenya tuliamua 2024, hiyo unafanya kinyume na sheria ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kuna hii chama.
Mlikuwa mmesahau kuna hiyo chama.
Kusahau inakubalika.
Ulisahau na jina ya ODM.
Kusahau inakubalika. Inakubalika.
So sisi kama members wa Jamhuri ya Kenya, hii
The member is on order.
Lazima ngoja.
chama
Wewe mwalimu wewe. Lazima kila mtu akumbuke kuna chama inaitwa ODM.
Ati ajui.
Lazima.
Anasema ajui.
Lazima.
Hapana.
Lazima mtu akumbuke kuna chama inaitwa ODM.
Usahau. Usahau.
Wewe youth leader.
Haya. Haya. Wananchi oye! Wananchi oye! Wananchi oye! So nataka kusema hivi. Hii chama, some of us we used to be members. Kuna wengine wanaongea hapa hata hawajai kuwa members. Mimi nilikuwa serious member huko. Sawa sawa. So hii chama ilikuwa chama tamu sana wakati huo tulikuwa party members 2017 huko. Mimi nilikosa risasi kwa sababu ya hiyo chama. Wewe unapiga kelele hapa, haujai kuwa hata mwanachama. Wewe ni kupita njia tu hapo unapiga kelele. So nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. So nataka kusema hivi. Viongozi wa hii chama, viongozi wa hii chama, viongozi wa hii chama,
Mwalimu, are you drunk?
viongozi wa hii chama, viongozi wa hii chama, viongozi wa hii chama, wengine wao wanataka kupotosha Wakenya. Na nataka kuambia Wakenya hivi, kama kuna mtu anakuambia ya kwamba iko mtu ambaye hayuko hai alimwacha kwa hii serikali, huyo mtu ni mkora, ako na selfish interest hapo. Na huyo mtu kama leo hii nasikia jamaa anaingia kule Homa Bay, ambaye ni CS wa hii serikali. Una expect CS wa hii serikali ambaye anakula mshahara on a monthly basis akwambie hayuko broad based government? Haiwezekani. It's abnormal. So on a normal basis, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiamka leo apate vile Wakenya wanateseka, apate cyber crime imesainiwa, atalia sana. Atasema kwani hapa ndio Wakenya walifikishwa? Na unaelewa ile siku baba amekufa ndio hiyo Cyber Crime Act ilisainiwa. Na sisi kama Wakenya tunajiuliza hivi, hiyo ndio namna ya kushukuru baba Raila Amolo Odinga Enigma kwa hiyo kazi aliyoifanya Kenya hii? Na baba akiamka leo apate wanachama wa ODM leo hii wanapanga mkutano kuimba mambo ya two term broad based, si atashtuka sana. So nataka kuambia wananchi wa Kenya, msiingie kwa hii daradara ya kuanza kuimba mambo ya Kasongo. Na mimi kama mwenyekiti wa Bunge la Mwananchi na Kenya na Afrika Mashariki, nataka kusema hivi, wananchi wa Jamhuri ya Kenya, hii uamuzi, hii uamuzi, hii uamuzi, hii uamuzi, hii uamuzi, hii uamuzi. Speaker, members are heckling too much. Heckling too much.
Yeah, are you a chairman of East Africa?
Yes.
He is chairman of East Africa.
So, member,
Ni chairman wa East Africa.
East Africa.
Hata wewe ukisimama hapo jipe yako.
East Africa. East Africa. East Africa.
Hizi cheo sasa na hizi cheo wewe.
Haya. Haya.
Wewe hizi cheo ni mbaya.
So, I want to remind my members here.
What is your order, member? What is your order?
Is a member of ODM.
What is your order?
Alituambia yeye ako kwa broad based government ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Mimi nilinyamaza, akaongea akamaliza. Mimi nikisema Ruto must go, inamuwasha kwa nini? He should be quiet and tulia kwa sababu wataenda pamoja na Ruto Sugoi. So ndio nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi, ndugu yangu. Na kuna advantage, anaweza pewa usocha huo Sugoi kwa sababu Ruto akienda Kamiti, yani atabaki na vitu zingine. So ndio nasema hivi. So nikimalizia sasa, nimemaliza mambo ya Kenya. Wacha niongee mambo ya East African Community kwa sababu hiyo ndio territory yangu. Nikimalizia.
30 seconds. Hebu hesabu 30 seconds.
In Tanzania,
30 seconds.
katika ofisi yangu ya chairman ya East African Community nimepata ripoti Wananchi wa Kenya ambao wanafanya biashara na wanaishi kule Tanzania wanahangaishwa, wanapigwa risasi na serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu. Nataka kumupa onyo Mama Samia Suluhu, na sio kwa tafadhali. Mama Samia Suluhu, your days are numbered. Leo hii umeua jamaa mmoja anaitwa Ogutu, alikuwa mwalimu kule Dar es Salaam. Familia yake imelalamika na mimi hiyo malalamiko nimeyapata. Nataka kuambia Mama Samia Suluhu, sasa nikipata malalamishi ya pili, nikipata malalamishi ya pili, nataka kuambia Mama Samia Suluhu, sitangoja mambo ya jeshi. People power. People power. We must protect the lives of our people within Kenya and without Kenya. Nataka kuambia wananchi hivi, kama Mama Samia Suluhu hata wache hiyo mchezo na hiyo pumbavu ya kuwa wa Kenya, tutaingia Tanzania tumutoe mamlakani na tuchome ikulu ya Dodoma. Tutaichoma, tutaichoma.